Jeshi la Polisi mkoa wa Dodoma limesherehekea siku ya familia ya Jeshi la Polisi mkoa wa Dodoma, yaani Dodoma Police Family Day, ambapo mgeni rasmi alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Dodoma. Ni kuhamasisha ushirikiano kati ya Jeshi la Polisi na majeshi mengine pamoja na raia. Katika maadhimisho hayo tumezungumza na kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma, kamishina msaidizi mwandamizi wa polisi George Katabazi, ambaye amezungumza kuhusiana na hali ya ulinzi na usalama katika mkoa wa Dodoma, lakini tumemuuliza kuhusiana na hali ilivyo sasa kwa madereva wa pikipiki hasa majira ya usiku wanaokuwa wanabeba abiria kutoka katika mabasi ambayo yanapita usiku na usiku wa manane. Wengine wamekuwa ni wahalifu wanawaibia abiria pamoja na kuwafanyia vitendo ambavyo si haki kwao. Kuhusiana na hilo, kamanda wa polisi George Katabazi amezungumza namna ambavyo wanadhibiti suala hilo.
Kwanza katika kukabiliana na matukio ya uhalifu ni kuomba ushirikiano wa wananchi, na kwa kupitia taarifa zetu za kiintelijensia, tunapopata hizo taarifa tunaimarisha doria kwenye maeneo hayo. Nishukuru kwa kuwa taarifa tumezipata, tutaimarisha doria kwenye maeneo hayo, lakini kwa kushirikiana na viongozi wa maafisa wasafirishaji au bodaboda, kwa sababu tuna mtandao mzuri, tuna kanzi data ya vikundi vya bodaboda vya waendesha pikipiki, na baadhi yao wengine ni jogging clubs wanakimbia. Kwa hiyo tukiwa nao tutapata hizo taarifa. Kwanza kikubwa tutawaelimisha kwamba watoe elimu kupitia viongozi wao, wawaelimishe au waendesha pikipiki maarufu bodaboda kwamba wasijihusishe na uhalifu, na wanapoona matukio ya uhalifu yakitokea, kwanza wakemee, wazuie, lakini watoe taarifa jeshi la polisi ili tuweze kuchukua hatua stahiki, wale wahalifu tuweze kuwakamata, na tunataka tuwakamate kabla hawajatenda uhalifu kwenye hivyo vijiwe au kwenye stendi hizo za bodaboda. Dodoma kila mtu anafahamu, wananchi wanafahamu kwamba ilikuwa hali haikuwa nzuri hivi karibuni, kipindi cha nyuma, lakini kupitia mabonanza hayo, hususan haya mabonanza yanashirikisha wananchi, walio wengi ni vijana, na vijana wengi kwa asilimia kubwa ndio wanaohusika kwenye masuala ya uhalifu, kwa sababu bado wana nguvu, wana matamanio makubwa. Kwa hiyo tukiwashirikisha hawa vijana imetusaidia sana kupunguza uhalifu kwa zaidi ya asilimia 80. Zaidi ya asilimia 80 uhalifu umepungua katika mkoa wetu wa Dodoma. Kulikuwa kuna uhalifu wa wizi mkubwa, unyang'anyi wa kutumia silaha, mauaji, na kila mnashuhudia mauaji yalikuwa ni mfululizo, yalikuwa yakitokea. Takriban ndani ya mwezi mmoja unakuta ndani ya jiji la Dodoma mauaji yalikuwa yanatokea zaidi ya watu 7 walikuwa wanauawa kwa kuchomwa moto. Kulikuwa kuna wimbi la uhalifu. Lakini tangia tumeanza kushirikisha jamii, lakini kufanya doria na misako, hilo wimbi tumelikomesha. Kwa hiyo Dodoma sasa ni salama. Kwa bado tunaendelea, hii itakuwa ni endelevu kupitia mabonanza mbalimbali. Polisi mkoa wa Dodoma tunaamini kuna mahusiano, yapo mahusiano kwa namna moja au nyingine kati ya matumizi ya dawa za kulevya, biashara ya dawa za kulevya, usafirishaji wa dawa za kulevya, kuna na uhalifu. Ni uhalifu lakini yanaweza yakapelekea uhalifu mwingine, kwamba watu wanapotumia dawa za kulevya wakati mwingine akili inaleta madhara kwenye akili zao. Kwa hiyo wanaweza kujihusisha kwenye uhalifu wa kwa mfano ubakaji, mauaji, kwa sababu akili yao kidogo inakuwa haipo timamu. Kwa hiyo bado kuna mahusiano ya namna hiyo. Wanaweza wakabaka, wakaingia kwenye mauaji. Kwa hiyo ndio maana jeshi la polisi sio tu tunapambana na uhalifu mwingine, lakini vile vile hata uhalifu wa dawa za kulevya. Kwa swala la tunadhibiti vipi, tumefanya doria na misako mbalimbali katika maeneo yote ya jiji la Dodoma, maeneo yote ya mkoa wa Dodoma, lakini bila kusahau ushirikishwaji wa jamii, kutupa taarifa za uhalifu na wahalifu wanaojihusisha na huu uhalifu wa dawa za kulevya. Na tumefuata mafanikio wilaya ya Chemba kama walivyosema, wiki hii tumekamata gari likiwa na linasafirisha dawa za kulevya wastani wa kilo 140, almost 148 zikisafirishwa dawa aina ya mirungi. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa kwa wilaya ya Chemba, lakini bado tumefanikiwa Kamata gari hapo ina vifurushi karibia 6 vya dawa za kulevya mirungi. Lakini sambamba hayo tumekamata basi hapo stendi yetu ya mkoa wa Dodoma, stendi kuu, basi likiwa na magunia 15 yana uzito takriban uzito zaidi ya kilo 300. Kwa hiyo hii dawa ingesambaa kwenye mkoa wetu, kilo 300 magunia 15 ingesambaa katika mkoa wetu, ilikuwa ni hatari sana kwa vijana, kwa sababu ilikuwa imeshakuwa tayari kwa ajili ya matumizi, kwa ajili ya kutumia. Lakini tunashirikiana na mamlaka ya dawa za kulevya, na sasa hizi tunapanga sasa kuanza kufanya operation kwa kushirikiana nao wilaya ya Kondoa, kufanya operation. Tumeshaanza kufanya operation kwenye mashamba na kukamata wanaolima dawa za kulevya hususan hii bangi kwa mwenyewe wa Mpwapwa na Chemba. Kwa hiyo operation zinaendelea na hivi karibuni basi tutatoa taarifa.